Farmbase. Kwa jina naitwa Zehra Karimzam, ni mwakilishi wa kampuni ya Farmbase kwa hapa Zanzibar. Kampuni ya Farmbase ni kampuni ya wazawa, kampuni ya wazawa wa Kitanzania iliyojikita katika usambazaji, utengenezaji na uuzaji wa bidhaa za kilimo pamoja na mifugo. Kama unavyoona hapo mbele yetu kuna dawa mbalimbali zilizozalishwa katika viwanda vya Tanzania. Dawa hizo ni maalum kwa ajili ya kuoshea mifugo yetu, dawa za tiba kwa mifugo na vile vile dawa za kuua wadudu waharibifu mashambani na hata majumbani. Kauli mbiu ya mwaka huu, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya sekta ya kilimo. Ewe mfugaji, ewe mkulima, tarehe 23 mwezi wa 8 uhakikishe kwamba unahesabiwa, na sisi kama Farmbase tuko tayari kuhesabiwa. Wewe je?
Habari, kwa majina naitwa Ali Shauri, ni mmoja kati ya wakilishi kutoka ZOI, Zanzibar Organic Initiative, mwamvuli unaojihusisha na taasisi zinazofanya kazi za kilimo endelevu Zanzibar au kilimo hai. Kilimo hai ni aina ya kilimo ambacho kinajaribu kutumia pembejeo za asili pamoja na mbinu za asili katika kukuza swala zima la kilimo kwa lengo la kuweza kukuza afya ya mlaji pamoja na afya ya udongo. Kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa maendeleo bora ya sekta ya kilimo. Ifikapo tarehe 23 kuwa tayari kuhesabiwa. Mimi nipo tayari kuhesabiwa. Wewe je?
Kwa majina naitwa Mr. Jekonia Ganja. Ni mdau wa kilimo hai. Katika maonyesho hii sisi tunajulikana kama Stone Town Youth Center ambayo tunajihusisha na kilimo hai. Ni jumuiya ya wakulima hai ambao wanajulikana kwa jina moja tunaita ZOI. Na tuko mahali hapa kwa ajili ya kufundisha kilimo hai, na tunataka kutoka katika mazingira ya kutumia kemikali kuingia katika mazingira ya kutumia kilimo hai. Kauli mbiu ya mwaka huu, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa maendeleo ya kilimo. Sisi kama ZOI tuko tayari kuhesabiwa itakapofika tarehe 23. Wewe je?